Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kupitia kitengo cha elimu ya msingi kinaendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo na umahiri walimu wa shule za awali pamoja na walimu wa shule za msingi kuhusu matumizi ya mtaala mpya ulioanza kutumika mwaka huu 2024, ambao unalenga kumjengea uwezo mwanafunzi atakapomaliza masomo na kuwa na uwezo wa stadi za maisha. Hamis Suleiman ana taarifa ifuatayo.
Akizungumza muda mfupi baada ya kufungua mafunzo hayo, afisa elimu wilaya ya Kinondoni Teresia Kiala amesema mwanafunzi ataanza darasa la awali akiwa na miaka 5, lakini pia ataanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6.
Mwanafunzi ataanza darasa la awali akiwa na miaka 5, lakini pia ataanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Na elimu hii sasa itaanza darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Darasa la 6 atapewa upimaji wa kitaifa ambao sasa sio wa kumchuja na kumtoa nje ya mfumo wa elimu. Utampima kumwangalia kama ana mahiri za kutosha, anaendelea na kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Na akianza kidato cha kwanza atakuwa nasoma elimu ya jumla na elimu ya amali. Amali ambayo itajikita kwenye mfumo wa ujuzi sasa, maarifa. Anaweza kuchonga, anaweza maarifa mbalimbali ambazo zitakuwa kwenye ule mfumo wa amali.
Baadhi ya walimu walioshiriki mafunzo hayo ya mtaala ulioboreshwa wamesema watakwenda kusimamia ili ulete tija na matokeo yaliyokusudiwa.
Huu mtaala unampima mwanafunzi ndo anakuwa main center, yani sio mwalimu ndo akawe main center, kwa sababu mtoto akiwa main center ni kwamba inaturahisishia sisi. Kwa hiyo tunaona ni mafunzo.
Mapokeo ni mazuri na wamefurahia kwa sababu mwanzoni walikuwa na mashaka kwamba wataanzaje mwaka huu na mabadiliko haya, lakini tumeshawawezesha. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na kazi itakuwa ni nzuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali kupitia Wizara ya Maji imetoa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya ukarabati wa jengo la ofisi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira KUWASA iliyopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, ambayo kwa sasa imeelezwa kufikia asilimia 98 ya ukarabati wake. Kauli hiyo imetolewa wakati wa ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kigoma, ambapo wameeleza kuridhishwa na ukarabati huo pamoja na